Shule unayosoma?
Tunasema Buyu Girls Form 6 PCB ni dokta wa baadaye na pia mwanzishaji wa kiwanda.
Aha, karibu.
Tumeongelea kuhusu swala la elimu kwa swala la SIDO, lakini mimi nitatoka kidogo mbali na kwenda SIDO na pia nitahusisha serikali. Mwaka 1967 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha elimu tunaita self reliance, elimu ya kujitegemea. Lakini tujiangalie kuanzia mwaka 1967 mpaka leo ni mashule mangapi ambayo bado yanaendelea kufundisha hicho kitu? Tunategemea kwamba sasa hivi mama mzima umpe elimu ya ujasiriamali, lakini toka yuko mdogo hajui nini maana ya sindano, nini maana ya kutengeneza sabuni, nini maana ya hivyo hivyo. Haya, tutakuja katika tunaposema katika elimu ya self reliance, ndani mwa tutafundishwa mambo ya ubunifu. Ndio maana kwamba wanawake wote wanabezi vitu vile vile kila siku, kutengeneza sabuni, kutengeneza chapati, kitu kile kile kila
Nanunuaje vitu, mapato yangu napata yapi? Wanakwambia nani, kodi haishuki. Sasa kama mi nauza biashara yangu, nimepiga hesabu kwa mwezi napata 200,000, wewe unataka unidai 300,000, itakuja kweli? Mama, utafanya biashara? Yaani nakuwa kama unafanyia serikali. Kwa kweli lazima serikali tuangalie sisi kina mama wadogo. Hizi ni changamoto tunazozipata, sio mimi tu, wengine wanaogopa kuongea, lakini naomba tutoe na tusaidiwe. Mama mwenzangu, usikasirike hapo.
Kwamba kuna fungu ambalo linatengwa kwa ajili ya wanawake. Vipi linawafikia kina mama? Ni kupitia halmashauri zetu, kama alivyojaribu kuelezea dada kutoka kwa mkuu wa mkoa amejaribu kuelezea, lakini ni kwa sababu tu uzembe ambao unatokea hapa na pale, basi fursa hizi zinajikuta kwamba wakina mama wengi hawanufaiki na fursa hizi. Lakini serikali kama serikali imejitahidi kufanya juhudi za kutenga bajeti kabisa kwa ajili ya wanawake, na ninaomba Mungu anisaidie mwakani tukiwa tunaadhimisha siku kama ya leo, tukikutana tena hivi, nitakuja na bajeti ili niweze kuwaonyesha mifungu jinsi lile fungu ambavyo linakuwa limetengwa kwa ajili ya wanawake, ili mtambue kwamba serikali ina juhudi gani za kuweza kumsaidia mwanamke katika.